E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer pamoja na ALIKIBA kwa mara ya kwanza. Niffer bwana ameweza kutoa jibu konki kwa Patrick ambaye ni PATRICK KANUMBA. Tunafahamu kipindi cha nyuma bwana kulitokea na tetesi kwamba Niffer pamoja na PATRICK KANUMBA wana date, na wao pia walikuwa hawafichi hisia zao. Wao walikuwa hawafichi hisia zao, japo Niffer mara kadhaa aliweza kuulizwa kuhusiana na Patrick, lakini alikuwa anakanusha. Anasema tu Patrick ni rafiki yangu, ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye yuko makini. Lakini pia kitu ambacho Niffer alipenda zaidi kwa Patrick ni madini ambayo jamaa yuko nayo kichwani. Kwamba jamaa ana madini fulani hivi ya biashara, anakupa madini, yani anakupa mawazo mbalimbali, idea mbalimbali za biashara. Kwa hiyo Niffer akasema kwamba Patrick ni mtu ambaye nampenda sana kama rafiki yangu. Lakini siku zilivyozidi kwenda mbele, watu hawa bwana wakaonekana wana date. Na kiukweli Niffer alikuwa anajaribu sana kumpigania Patrick pale ambapo Patrick alikuwa inasemekana yuko mara na Jennifer, mara wanasema Patrick ni mdogo kwa Niffer, Niffer anambemenda Patrick. Niffer akawa anajaribu kujibu hayo maswali kwamba bwana yeye hambemendi Patrick, yani ni kama alikuwa anatoa vichambo fulani hivi kwa watu wa aina hiyo ambao walikuwa wanasema Niffer anambemenda Patrick. Haya, sasa wameenda mwisho wa siku bwana, ikaja ikasemekana hawa watu wamepigana chini, wameachana. Niffer yuko na maisha yake na Patrick yuko na maisha yake. Unaona bwana. Sasa baada ya hii skendo ya kwamba Niffer sasa hivi kaingia katika mahusiano na ALIKIBA, kuna shabiki hapa bwana ambaye amejitokeza kwa Niffer na kumwambia Niffer kwamba vipi kuhusiana na Patrick, ndo hana chake tena. Unaona bwana, lakini Niffer jibu lake ambalo kalitoa kiukweli hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi kwelikweli, gumzo, ambapo huyu hapa anajiita DJ Big Raj Official amekuja na kumwambia kwamba by the way ni baada ya Niffer kuwa ameposti video akiwa na ALIKIBA, akiwa pale dukani na nini, alafu huyu hapa DJ Big Raja Free, Official amekuja na kumwambia kwamba da, hapa Patrick hana chake tena. Unaona bwana, hapa Patrick hana chake tena. Unaona bwana, Niffer akaja akamjibu huyu DJ Big kwa kumwambia kwamba huyo Patrick ndo nani? Huyo Patrick ndo nani? Niffer anadai hamfahamu Patrick. Niffer anadai hamfahamu Patrick. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu jinsi ambavyo mnaongea na ALIKIBA inaonyesha kabisa jinsi gani kuna kitu moyoni mwako, ila sisi wengine tunakupenda na mitazamo yetu ya hovyo hovyo, ila kiukweli mimi shabiki yako mkubwa sana na mahaba pia ninayo kwako, na kuombea inshallah uzidi kufanikiwa na limkute lolote. Anasema kwamba mtu atakaye kuumiza moyo wako. Huyu akaja akasema Niffer what? Anasema Mungu anakuona ujue, leo hii umjui Patrick, leo hii umjui Patrick. Huyu akaja akasema kwamba Niffer, acha kujitoa akili wewe, umekisahau kile kibenteni kile kile kibenteni chako umekipeleka wapi siku hizi? Huyu akaja akasema Niffer what? He? Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema Niffer umjui Patrick? Huyu akaja akasema Niffer, akaweka emoji ya kucheka sana. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hana chake kivipi ili weje? As long as Patrick kashabutua hapo kwa Niffer, kwa pamoja tuseme ameupiga mwingi na mwendo ameumaliza. Akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana Patrick hana shida tena na Niffer, ameshabutua mwendo akaumaliza. Huyu akaja akasema kwamba ndio ndio, shoga yangu safi sana, hebu muulize tena kwa niaba yangu hilo swali nimelipenda, Patrick ndo nani labda. Huyu akaja akasema Niffer, umepata jimbo jipya umesahau ya zamani. Huyu akaja akasema Niffer umenichekesha sana. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema ALIKIBA anavyofanyaga agagagaga inampandisha midadi, inatuletea lawama. Huyu akaja akasema tunaosoma comment weka saini hapo. Kwa sababu kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma.
Mwisho wa siku na mtahara wa elimu kwamba the more unachelewa unafanya watoto wachelewe kusoma. Anasema mwishowe wakutane na mtaala wa elimu mgumu. Akaja akasema nilichogundua, mnapendana sana. Kuhusu jezi sijui, ila Niffer mnapendana sana na ALIKIBA. Yakaja akasema waneni bwana, mnachelewesha watoto wenu shule. Yakaja akasema ila huyu Kiba ndiyo hadhi yako, sio wale mavibenten. Yakaja akasema kwamba wacha ujinga wewe, saizi yake, kwani nguo ile Kiba yupo kikazi tu pale. Okay. Yakaja akasema kwamba Ali anakupenda sana Niffer, yaani uso na tabasamu lake linasema kila kitu. Mimi napenda hii kapo jamani. Yakaja akasema kwamba mimi nataka mmoja, ila sharti ni moja. Kwanza nataka aivae yeye siku nzima, alafu ndio ninunue. Mama Frank Karim. Yes, ndio maana gani wewe? Yakaja akasema sasa nipambane nipate hii video jamani. Yakaja akasema ila ALIKIBA ni mcheshi sana mashallah. Yakaja akasema kwamba ni wangu, anasema kwamba ni wangu oaneni na ALIKIBA basi, na maana mnaochelewesha watoto kuanza shule. Kwa sababu kwamba hii ndo tofauti kubwa hadi leo Kiba ana mashabiki despite anatoa nyimbo chache. ALIKIBA ana utani, mwana mtu wa watu. Diamond Platnumz sasa anasema kwamba ingawa namkubali lakini simpendi, maana si mtu wa watu. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa demo wa 59 kwa ALIKIBA toka awe star. Yakaja akasema wewe wangapi? Kwa sababu kwamba nachokupendea ni hicho tu, Niffer, utani mwingi na ALIKIBA wako. Huyu akaja akasema mimi sijasema kwamba nyie ni wapenzi, ila hapa lazima mnazagamuana. Huyu akaja akasema kwamba kweli kupromote kitu sio rahisi. Anasema nishawahi kujaribu kwenye video. Anasema kwamba 70 nilipata moja. Kwamba nilishawahi kujaribu kwenye video 70 nilipata moja. Anasema Niffer upewe maua yako. Kwa sababu kwamba yani Kiba ni mwehu walai. Kwa sababu kwamba t-shirt nzuri nataka ya bro. How much? Huyu akaja akasema harusi tunayo ama hatuna? Anasema mai zangu, mie nawapenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nafasi ya mke wa pili si ipo wazi eh? Kwa sababu kwamba ALIKIBA anasema kwamba ALIKIBA nina wasiwasi na wewe. Kwa sababu kwamba Kiba apendagi wanawake wa kuombaomba hela. Anasema hapo kwa Muhaya kafika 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 tena. Anasema harusi tunayo hatuna. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.